Bila shaka ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, na kukaribisha katika Kurasa dakika chache muhimu za kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri Jumapili ya kwanza ya mwezi Machi mwaka 2013. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Tanzania imeungana na nchi nyingine barani Afrika kuadhimisha siku ya mazingira Afrika inayoongozwa na kauli mbiu ushirikiano wa nchi za Afrika katika kutekeleza dhana ya uchumi wa kijani ili kukuza uchumi na kuhifadhi mazingira barani Afrika. Maadhimisho hayo yamefanyika kitaifa jijini Dar es Salaam, ambapo kuongezeka kwa watu, usimamizi hafifu wa usafi, miundombinu mibovu ya kupitisha maji taka vikiwa vyanzo vinavyochangia kwa kiasi kikubwa miji ya Tanzania kuwa michafu.
Watendaji kutoweka kipaumbele katika usafi wa mazingira inachangia katika kufanya miji yetu kuwa michafu sana. Pamoja na sababu hizo, bado naamini tuna fursa ya kuboresha na kubadili hali ilivyo sasa hivi kwa kufanya jitihada zaidi ndani ya uwezo mdogo uliopo.
Huku maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam yakionekana kukithiri kwa uchafu licha ya kutofautiana kwa viwango vya uchafu.
Kwa ujumla Dar es Salaam ni chafu, lazima tuwe wa kweli. Sioni eneo ambalo lina unafuu, ni kama homa ya malaria. Ukiwapambanisha watatu wanne, yupo mmoja degree zitakuwa 37 nukta ngapi sijui, mwingine atakuwa na degree 38, mwingine amezidi sana 40, mpaka anasema he, huyu jamaa anatembeaje? Mbona malaria imemzidi? Tunapishana tu viwango.
Tuendelee na Kurasa. Wanawake wametakiwa kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi na kuachana dhana ya kuamini kwamba wakiwezeshwa na wanaume ndio wanaweza kufanikiwa. Hayo yameelezwa hii leo jijini Dar es Salaam na naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Bwana Julius Mtatiro katika kongamano la wanawake wa chama hicho, wakati akitoa vyeti kwa wanawake wa chama hicho kwa kutambua mchango wao katika mafanikio ya chama hicho.
Lazima tuone namna gani ambavyo tutaanza kuyabadili ili wanawake waone wanaweza by nature na wanaweza wakachukua hatua wakawa mawakala wa mabadiliko, jambo ambalo linawezekana kabisa. Na tunahitaji jumuiya ya wanawake ambayo itakuwa ikifikiri kwamba wanawake wanaweza kuwa viongozi wakubwa wa taasisi mbalimbali binafsi pamoja na taasisi za serikali.
Huku suala la mfumo dume likionekana kuwa ni kikwazo kwa wanawake wanaogombea nafasi za uongozi zinazogombewa na wanaume.
Wanaume wanapanga safu zao za viongozi wao wanaowajua wao, unakuta wana wanawake zao, wana ndugu zao, basi wanaingia kwenye kata wanapanga safu.
Lakini najua pia hamtakubali picha ya mwenyekiti inaliwe kwa bei rahisi, kwa sababu mwenyekiti mwenyewe tuliye naye si bei rahisi.
Kwa hiyo sisi ambao hatupo kwenye mfumo dume, watu wengi wanakosa uongozi kwa ajili hiyo.
Labda tungekuwa tuna mwenyekiti mpiga disco tungesema iuzeni tu 10,000, lakini tuna
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Mvua za masika zilizoanza kunyesha jijini Dar es Salaam zimeonekana kuanza kuleta athari kwa baadhi ya wakazi wa jiji baada ya mfereji unaopitisha maji katika eneo la Kawe kuzidiwa na kutiririsha maji katika makazi ya watu. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa eneo hilo wamesema miundombinu ya kupitisha maji taka katika eneo hilo imeziba na hivyo kusababisha maji kufurika na kuelekea katika makazi yao.
Si nzuri kutokana na miundombinu ya mitaro mibovu. Maji yanakuwa maji ni mengi, mitaro ni midogo. Mamlaka inahusika inabidi wasikilize ushauri wa watu, halafu ndio wafanyie kazi masuala kama hayo. Lakini hao wanafanya moja kwa moja, wao wenyewe wanajituma wenyewe. Kama hawaangalii ushauri wa watu unaendaje au watu kwa kazi pale wanaumia kivipi.
Kweli hali inatuathiri sana, jinsi unavyoona mitaro inajaa kiasi kwamba hata miundombinu yenyewe tunashindwa kuelewa kwamba sisi tufanye vipi. Ndio unaona tunajitahidi wenyewe yani kuizibua.
Tumehitimisha Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Tafadhali endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.